Tunaanza huko Kakamega ambapo watu wawili wanaoshukiwa kuwa miongoni mwa vijana walioshambulia kijiji cha Matungu na kuwaua wakazi wameuliwa na wenyeji. Haya yanajiri huku mshukiwa mmoja akikamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Mumias.
Ni mabaki yaliyosazwa na ghadhabu ya wakazi wa eneo la Matungu, kaunti ya Kakamega, eneo lililogonga vichwa vya habari kufuatia mauaji ya watu 13 juma moja lililopita. Wakazi hawa wakiwachoma jamaa wawili walioshukiwa kuwa miongoni mwa vijana 14 wanaosemekana kutekeleza mauaji hayo.
Kama umeshindwa huwezi fanya hiyo kazi, tuache sisi wana bodaboda sisi wenyewe tufanye nini? Tudili na hao watu.
Kulingana nao, wamechoshwa na unyama wa vijana hao, huku maafisa wa usalama wakilaumiwa kutoshughulikia utovu wa usalama uliokithiri eneo la Matungu.
Tafadhali tunaomba Mr. Matiang'i, tuangalie watu wa Matungu. Sisi tunakufa tunaisha. Tunaomba.
Makundi ya kaka 42 kutoka Khwisero, kaka wengine 14 kutoka Matungu na wengine 11 na madada 6 kutoka Mumias yakiwaua watu kiholela. Mmoja wa washukiwa Charles Wesonga mwenye umri wa miaka 19 pia alikamatwa katika eneo la Mumias Magharibi, ndani ya nyumba yake kukipatikana silaha.
Tulihoji yeye na kuna information ambaye alitupatia na jina ya watu kadhaa ambao wanashirikiana pamoja katika kucommit crimes.
Kulingana na target yao walikuwa waue watu karibu 100. Kwa hivyo hatujui kikundi chao walikuwa wameua ngapi. Yeye alisema waliua watu 10.
Polisi wakishikilia kuwa msako unaendelea ili kurejesha hali ya utulivu na usalama. Saida Swaleh, Runinga Citizen.